Kulikuwa na mabikira wangapi katika mji aliokuwepo nani? Mariamu. Kwa nini alikuwa ni Mariamu? Kwa nini ni yeye tu alipata kibali? Biblia inasema ya kwamba je, usipotenda mema hautapata kibali? Maanake kuna namna huyu mwanamke anaitwa Mariamu alikuwa anaenenda akifuata mfumo, akifuata kanuni na utaratibu, kiasi kwamba Mungu alipotazama kuna mabikira wengi, lakini kuna huyu bikira anaitwa Mariamu, huyu hapa ananifuata sasa na mfumo wangu kulingana na nini? Kanuni zangu. Sasa nimependezwa na huyu, wacha nimtumie huyu kufanya nini? Kupitisha ajenda yangu wapi? Ulimwenguni. Kuleta ufalme wangu wapi? Ulimwenguni. Akaamua kumtumia huyo kwa sababu ya hiyo siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mpaka mtu anapata kibali, maanake ametenda vyema, amefanya kitu ambacho kinampendeza nani? Mtu ndo anapata nini? Kibali. Sema kibali. Kibali hakiji hivi hivi, kibali kinakuja sawa sawa na unavyoenenda sawa sawa au unavyotenda sawa sawa na vile ambavyo unatakiwa kufanya nini? Kutenda. Hata Biblia inasema kulikuwa kuna wanawali wangapi? 10, watano wenye hekima na watano waliokuwa wapumbavu. Na Biblia inasema kabisa kuna watano ambao walikuwa ni wapumbavu, wao hawakuweka taa zao mafuta za akiba, kiasi kwamba hata Bwana akirudi watakuta taa zao zinawaka. Na kuna wengine walioweza kuhifadhi nini? Mafuta. Walihifadhi nini? Mafuta. Na kulikuwa kuna wanawali ambao tunaweza kutumia neno bikira, si ndio hivyo? Wenye hekima na wasio na hekima. Kipindi cha Mariamu walikuwepo wanawali wenye hekima. Mmoja wenye hekima alikuwa ni nani? Mariamu. Lakini pia kulikuwa kuna wanawali wasio na hekima. Mmoja wasio na hekima ni hao ambao hawakupata nini? Kibali. Jina la Bwana libarikiwe. Tunajuaje kwamba Mariamu alikuwa na hekima? Ni kwa sababu gani alipata kibali? Mungu ajidhihirishi tu kwa mtu kwa sababu tu ni mtu, ajidhihirisha kwa mtu kwa sababu ya tabia yake. Siku moja niliongea kitu kimoja nikasemaje? Mungu ambariki tu mtu, Mungu anabariki tabia ya mtu. Kama tabia yako haiendani na Mungu kukupa kibali, basi baraka yako sio baraka. Halo? Kuna tofauti kati ya mtu kubarikiwa, sawa? Na kuna tofauti ya mtu kubarikiwa uwe baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu alikuwa sio tu baraka ya Mariamu, ila Yesu alikuwa ni baraka ya Mariamu aliyofanyika kuwa baraka kwa ulimwengu. Kwa kupitia Yesu sio tu Mariamu alitambulika, bali ulimwengu mzima, vizazi na vizazi, sio na hicho kitu, vitajua ya kwamba Mariamu amebarikiwa. Kiasi kwamba kuna mtu katika Biblia akasifia akasema kwamba libarikiwe tumbo lililokuzaa. Unajua aliyekuwa wanamgusa hapo ni nani? Sio Yesu, ila ni yule aliyopitisha ile baraka. Kwa kuna watu wanabarikiwa wawe baraka. Sio unaelewa hicho kitu?